Bunge la Seneti limesema halitaruhusu usomaji wa bajeti hii leo ila tu endapo mswada wa mapato utapitishwa. Hayo yalijiri wakati maseneta walifanya kikao katika hoteli moja jijini Nairobi walikokutana na tume ya ugawaji wa mapato. Tupate taarifa kamili.
Kufuatia matayarisho ya serikali kuwasilisha bungeni bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2019 na 2020, hapo kesho huenda ikapata pigo. Hii ni baada ya tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini kuelekea mahakamani kumzuia waziri wa fedha Henry Rotich kuwasilisha makadirio ya bajeti hiyo.
The county governments have been mandated to only come up with budget estimates when division of revenue bill, allocation bill has been passed. So if the mediation talks collapse, then it will mean that the DORA will have to be republished, and in the meantime, county governments will not operate.
Kulingana na tume ya kutetea haki za kibinadamu, bajeti haifai kuwasilishwa bungeni kabla ya kuidhinisha mswada kuhusu ugavi wa mapato. Kesi hii inawadia wakati ambapo kuna migogoro baina ya bunge na seneti kuhusu kiwango cha fedha zinazopaswa kutengewa kwa kaunti zote 47 nchini.
Senators, we will also engage you. We are supposed to engage the governors, Council of Governors, the county level, experts in this country, before this formula actually becomes a formula. But this has been a very useful discussion. Finally, it is you, senators, to determine this formula. Our experts have done their best, and I must thank them for the good job they have done all along. I think
You cannot have a budget of 1.9 trillion. Huh? Initially, we had projected the revenue allocation on the basis of the 1.5 trillion budget. Now they have made a budget of 1.9. Initially, it was 1.6 trillion. Now it is 1.9. We have an additional 300 billion shillings.
They can only change the recommendation by two-thirds majority or reject by two-thirds majority. So it means you have a lot of authority on this one. This is a formula we're going to use for the next 5 years. And let us take it seriously. We are going to take it seriously ourselves. We're going to be very objective, CRA, but I must thank you, the commissioners, for the job well done. We didn't do this process earlier because we wanted strictly to follow the what 270 said.
Kulingana na ripoti inayotazamiwa kutolewa na Rais Uhuru Kenyatta ni kuhusiana na miradi minne inayotazamiwa kupewa kipaumbele, ya kwanza ikiwa ni gharama nafuu ya makazi, usalama wa chakula, huduma ya afya ikiwemo kuimarishwa kwa gharama ya viwanda itakayowakilisha asilimia 14.6 ya bajeti ya mwaka wa 2019 na 2020. Jotham San, MBCI.